Siku ya leo,
Betutab raini aborisye.
Siku ya leo, Mungu nisamehe,
Betutab raini inyoiwon kat Jehova.
Hata irisi unifungue katika roho ya wizi, katika kitabu cha uzima.
Itiachan en tamirmiriet nebo chorset, En bukuitab sobondo.
Leo nimekubali Mimi ni kiumbe wa Yesu Kristo.
Karayan raononi.
Watu hawa tunaleta mbele zako, hazina uwezo katika
Kazi tulifanya na mimi mseme naona anaruka ni sawa tu.
Very good. Nafikiri pia walimu muweze kujongea hapa mbele muweze kupokea msaada wenyu kutoka kwa shule.
Mahali nilikuwa naanzia wizi, nilikuwa nimeenda Laikipia. Tulikuwa tunatumia bunduki.
Kwa hivyo tujipange hapa tupigwe picha na county commissioner.
Tukakuja tukaenda mahali inaitwa Lemurti, pande ile ya Laikipia.
Jipange laini moja, kila mtu ashike certificate yake.
Kufanya kazi huko, hata nikienda saa huko ndaenda naleta na bunduki kwa sababu hawa watu wananitambua mimi ni mtu ya kazi. Mahali nilikuwa najifunza bunduki ni huku. Vile nilikuja hapa nikakuja nikakuta huyu mzee. Akanipeleka tukaendea kwa dawa. Sasa vile nilienda huko, nilienda hakuna mwenye alinishika na hakuna mwenye amenikasia.
Haya, mkuje hapa mpigwe picha, shike certificate yake.
Niliita tu watu Maasai na Wakale, vitu yenye akipotea hakuna mahali ataenda tena. Mimi na hawa wanapeleka usiku, mimi narudisha mchana.
Wale wengine tutachukua baadaye.
Mimi nikasamehewa. Hakuna mwenye amenipigia kelele. Ni mimi niliita watu. Sasa nikaomba msamaha, akanisamea, baada nikaenda kwa DC, tukaongea naye, akaniambia tupatane hapa hivi. Lakini mimi nimeokoka. Hakuna siku utanipata na hiyo vitu. Yaani mzee aliruka, alikuwa anataka aseme kama tujai kula naye, tuache Mungu.
Kupigia hawa makofi. Kuna wale walikuwa wamepata mara ya kwanza
Najua kusema kweli Mungu anaelewa kila kitu.
during phase 2 na hii.
Vile nilikuwa nafanya hiyo kazi, tulikuwa tunafanya na mzee.
Wapi makofi ya hawa mashujaa ya amani?
Iko siku moja nilijaribu kuuzia yeye mawe msichana yake.
Thank you very much. Mtu tunaweza keti
Tukapitana. Nilikuwa nauza simu 400, msichana yake analeta ngapi? 200. Nikapigiwa simu nyumbani, leta hiyo simu.
sasa.
Badala ya mzee akuja aniulize kwa nini ulipiga msichana yangu, anakuja na nini kelele, anasema kwani si tunaibanga naye, mbona unaiba msichana yangu?
Tutagawa chakula. Ningeomba sijui mwalimu wa Awawa kama ako hapa.
Nikamwambia hakuna kitu ya nimeiba ya msichana.
Awawa
Akaniambia utalipa kwa njia yenye hujui ni gani.
kama ako hapa.
Nikaona labda anitegee nyara anipige na pikipiki ama anisaliti. Nikaamua nikaambia bibi yangu twende kanisa. Lini? Jumapili. Nikaambia bibi yangu nifuate tu twende kanisa. Naambia vijana, najua kama mimi niliacha, si hata hawa waache kwa sababu hakuliki, imekuwa ngori, imekuwa noma.
Mwalimu wa Nairu Primary School pia kama uko hapa ama Esimendwa, karibu.
Kuumia iko. Awache, hakuna haja. Kila mtu ajitetee. Alikuwa na ingine ile ambao ile Lemurti, najua
Pia chukua kwa niaba ya wasichana wetu, tunasema tunawapa visodo ndio waweze kupata heshima
AK-47 pistol na ni gani?
alikuwa nini, ilikuwa kidogo.
pale shuleni.
Najua siku tulikuwa tunaenda Lemurti, tulikuwa tunaenda tu, tunaenda tunasanya, tunaweka kwa lori, tunakuja. Yaani vile nilikuja nyumbani, nikawacha hawa na masala yao, lakini nikienda saa hivi atanipokea kwa kazi.
Asante sana. Kila shule ambayo ilikuwa hapa itapata mbili mbili, saidia na pia walimu.
Najua nilianzia Naivasha, tulienda kwa Pokot.
Tuko na shule karibu 30 ambao walikuwa wakisupport kwa vyakula.
Vile tulifanya na hiyo Mapokot, kuwacha hiyo watu, kakuja hapa hivi, nikakuja nikapata mzee.
One more school.
Akaniongeza laini.
Wapi Oloshapani? Ni host wetu.
Laini vile niliruka yeye, najua hatujaongea naye, niliambia tu mimi nimeokoka.
Na pale N squared pia waliweza kupea wananchi wetu 400 za chakula cha msaada, na wale waliathirika hapa na vita wametuahidi kwamba in 2 weeks kila boma itapata 10 kgs.
Kitu alinipea niokoke ni yeye. Alinikazia, unanyang'anyaje mtoto yangu nini na tunafanyanga dili. Nikamwambia afadhali madili ipotee na mimi niokoke.
Shapani
Najua madawa yenye tulitumia nilita mabasi nikapatia wakachoma. Huko Naivasha, huko nani Transmara.
in terms of nutrient, ni high nutrient. Hii hata inaamusha cells ya brain, mtihani inakuwa nywee.
Iko ingine ya uzito kama saa hii tuseme kama pikipiki saa hii. Ukishika saa ile ya madereza unainua, kama kondoo kama ng'ombe unapita tu, umbwa hakuna kitu haezi bweka.
Kwa hivyo watoto wetu tunashukuru.
Nafanya tu kazi mzuri sana hata hakuna mtu njiani.
So walimu wote ambao walikuja hapa na hizi distribute.
Hajagundua bado kwa sababu mimi niko hapa na hawa wako huko Laikipia.
Sawa sawa, tuweze kufanya hivyo kwa hii kushukuru na kusema asante.
Sijui anategemea kwa sababu najua sanduku yenye mimi nabeba ni yangu.
Thank you very much Squared teaming supporting our education sector.
Na vile nimekata nimesema nimeacha. Na siwezi nikalazimisha hata mzee, najua siwezi nikamwambia mzee anisamehe kwa sababu tulifanya vitu mbaya.
We stand with you, we'll support you.
Sasa mimi naambia anategemea, lakini kitu najua wacha ajaribu ashike tena hawezi kula.
Kwa nafasi hii ningeomba tukuje kufunguliwa closing remarks na maombi ndio tuweze kwenda baada ya hapo buses ziko tayari kuhakikisha kwamba mnafika manyumbani kwa salama.
Yeye anapeleka usiku, mimi narudisha mchana. Kitu nimekata kwa roho yangu ni hiyo. Hata hajajua nilikuwa na dawa. Niko na watu moja. Najua kitu alikuja kujua niko na dawa.
Kwa hayo machache, kwa niaba yangu nasema ni asante na heshima kubwa, nikiomba mchungaji na university na hana kazi na wote
Siku niliita mapastors na kuja achome vile akasema kwani ulikuwa na madawa.
Hii maneno ilikuja kwangu, nikaona tasamalisha maisha yangu sababu kwa upepo ya shetani.
wanasoma, huyo huyo unaona huyo ni balozi Afande anasema ako na tatu na huwa analemewa, na Zekeiwa ako na 17 na anang'ang'ana.
Sasa nikaamua kwamba heri niokoke, nipende Mungu, nikae na watoto wangu msafi.
Kwa hivyo congratulations.
Anajua ni heri jina mzuri kuliko mali mingi.
Yes, afande ameomba siri ya urembo, kwa hivyo mzee Keiwa atatueleza namna huwa ana manage.
Sasa nikaamua kitu moja, nikasema acha niangukie mkono wa raia ama serikali yoyote pamoja na Mungu pia.
Burkoranch
Sasa nimeamua kabisa nikuje mbele ya serikali na raia nisamee.
na Tolan tafadhali.
Nimeshukuru Mungu. Hayo yote
Retired Chief Muna,
mimi naona sina mingi sana, sio mtu wa maneno mingi. Niko na jamii.
Head of State Commendation ambaye ni chairman ya Peace.
Mimi ni baba wa watoto 7.
Na afande huyo tu ndio chief, nafikiri public officer ambaye secondary school ni named after him.
Nimesomeza mdogo sana kuna standard 8 saa hii anafanya, naelekea kufanya exam.
Kuna Olemuna Secondary School in Melelo.
Niko na bibi na watoto pia.
Engape,
Niko na mali, niko na shamba pia.
Mzee David Chebukel,
Sasa nikaona ya kwamba juzi sijui tarehe 3 mimi nilikuwa kwa nyumbani, nilikuwa safari kidogo yangu, nikasikia ripoti kutoka ya mama, kuna watu wengi sana nilikuja kwangu, nilichomea manyumba na kila kitu.
zingine ziletwe haraka haraka. Kasia Kuu Maren, bado wengine, kuna zingine ambazo sababu watu ni wengi, kama ziko karibu ziletwe haraka haraka.
Mimi nilikuwa na duka tatu, tukamoja na hoteli na store na manyumba nne ya nyumbani yangu nilitumia, nilichoma ya nyumba yangu kubwa na store ya mahindi.
Nancy toka Ngoben area, Priska Nyago,
Sasa mimi nikisimama hivi, mimi sina kitu ya nyumbani, kila kitu iliungua.
mama kutoka
Sasa nikasema,
Mwanyangetinge, umetusaidia.
nikashukuru Mungu sababu niko hai, niko na akili mzuri, wacha nirudi tena chini nianze nifanye kazi.
Narok South Pastors Fellowship kwa niaba yao Reverend Wachukue,
Nikashukuru Mungu. Leo tarehe 21 leo jana jioni nikalala, nikafikiria wacha nikuje hapa hivi kwa kikao ya wazee, kikao ya serikali yote Narok County.
Mr. Isaac Omare kwa niaba ya National Police Service.
Nikuje nikisalamisha.
So ni kashfa gani ambazo walikuwa raia ama wananchi wamekuwa wakisema wewe umekuwa ukiparticipate ndani, ni mambo gani?
Asante sana. Ningeomba waziri ujongee mbele.
Hakuna. Hakuna.
DCIO,
Kuna jina tu nasema Zakaria ni mwizi, hajapatikana na mimi. Ambao kuna wengi sana wanasema natumia jina yangu hivi na hivi. Hii maneno sio leo peke yake. Hii maneno imeshaanza kitambo kitoko.
Waziri
Ilikuwa 2007, kuna watu tena ilikuja kwangu akasema mimi niliiba kwao, nikachunguza nikaenda mpaka serikali.
Tumbes Shukur, huyu ndio ICT
Ni mimi naenda mpaka serikali nichunguzie mimi kama kuna maneno kweli naendelea hivyo.
saidia. Betty Tiato kwa niaba ya Paran, ningeomba ajongewe.
Tukachunguza hiyo maneno kaisha. Juzi juzi tena akaanza hiyo maneno pia.
Ya Kiplagat,
Mpaka nikasema kumbe labda saa zingine kuna watu naonea.
Na upande wa silaha, labda kuna silaha yoyote ambayo ulikuwa uko nayo ama ulikuwa nayo na ungependa kupeana kwa serikali?
Joshua Naiki kama ako, Wilson Rono kama yuko,
Juzi juzi hiyo silaha nikaamua nitafute hiyo silaha.
Steve Chebukel kama ako mbio mbio, Paul Yegon, Benjamin Kidet,
Nikatafuta kweli muda ya mwezi moja nikapata.
Ilikuwa silaha gani?
Ilikuwa silaha ile kali sana natoka Uganda.
Richard Bett,
Sasa nikaamua acha nikuje naye nijikinge, nijue nimeshatoa watu tunataka kupa nao.
Alan Senei, Robert Cheruiyot,
Sasa nikaamua nikaona watoto wangu si mzuri nikupe nao.
David Mungashi, Daniel Tombo,
Heri nirudi chini tena nikae, sababu kuna watu wengi sana.
Joseph Soi,
Kuna mama moja alikuja kwangu nikaeleza, heri fanya hivi, wacha hii maneno.
Emmanuel Lesan, William Ilanga,
Sababu wakati ni mimi nilisikia uchungu sana wakati mimi nilichomea nyumba. Sababu nilichomea mali mingi. Wakati nilichomea mali mara ya kwanza kaenda na ng'ombe zangu 3 na mbuzi 2.
David Kewa, Arisi Onsongo, kama kuna mtu yoyote kutoka Education akuje.
Akaenda kabisa. Baada ya wiki moja akakuja kuchomea mimi. Sasa nikaona ni labda kuna fulani anaingia mimi kwa maisha yangu.
Mzee Richard, Mzee Chief Sencha Ole Sankei kama ako.
Sasa nikasema wacha nimalizie hao.
Wetende, Assistant Commander kwa niaba
Bunduki ile kali sana.
Bunduki aina gani?
ya
Kuna bunduki kubwa sana ile na mwaka risasi na risasi natembea hivi. Niko naye saa hizi.
Ile
Lakini nimeweka mali.
beba risasi ngapi?
Hakuna risasi 47. Saa hizi ninaombea, mimi naomba sana hawa kama kuna line yangu ama kuna ingine nafanya mahali mwingine, awaje aokoke akuje.
ACC Wanjau,
Najua maisha ni mzuri.
Paul Ngeno.
Amenyang'anya na leo ameinua mikono kusema mbele yenu na mbele ya watu nisamehewe. Leo nauliza, maana mke wake ako angekuja, kwa sababu alikula vitu ya wizi, na Mungu atakufungua hata na mke wako na hata na watoto wako. Mungu atakuondolea laana juu ya kichwa yako. Na huyu Zakaria una sita sita. Na wacha nikwambie, amesema neno kubwa kama mmesikia.
Kuna waganga wanatuma watu kupatia nguvu ya kumpeleka yeye mpaka mwisho wa dunia afanye maneno ya wizi. Kweli si mtu anapenda kufanya hayo, lakini kuna roho ya wizi inaingia ndani ya mtu. Mtu ana uwezo ya kuhamisha ng'ombe hata kubeba juu, maana kuna nguvu maalum ya kishetani. Nakuambia kama uko ndani, leo ni siku ya serikali, siku ya kanisa, siku ya Mungu, siku ya jamii. Kuja haraka hata kama hujaonekana.
Niseme niko na furaha sana kuwa mbele yenu jioni ya leo na pia kukuwa sehemu hii ya Old Shaban, Narok South, kwa sababu ya mambo ya amani. Niliambiwa the hotspots, mahali ambapo ni hatari, mahali ambapo vita hutokea mara kwa mara. Nilikuwa nimekuwa briefed kwamba sehemu hii ilikuwa ni moja, ingine ilikuwa Olposmoru na ingine huko Transmara. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru nyinyi wote wazee wa amani, vikundi vya amani, wakaaji wa hapa na pia viongozi wa hapa kwa kuamua kwamba mtaweka amani na mmeweka amani. Since 2020 hatujakuwa na kisa chochote. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru. Wakati mwingine shetani anataka kulete mambo hapa na pale, lakini nimekuwa naona viongozi wa hapa wanatupigia simu, wanashirikiana na wafanyakazi wa serikali hapa, the security team, na mambo inatulizwa. Kwa hivyo mimi nawapongeza nyinyi wote, napongeza bishops kwa kuchukua nafasi na kuongoza kutembea sehemu hii na kutangaza amani ambayo imedumu sasa for the last 3 years, hatujakuwa na maneno. Nataka niwachukue nafasi hii pia niwashukuru sana kwa hii amani ambayo mmeweka. Mmekuwa mfano mzuri. Karibu nitaambia zile sehemu ambazo bado kuna kashida hapa na pale, wale watu wa Transmara huko waweze kutembea hapa ili waweze pia kusoma, waweze kuona vile nyinyi, wasome vile nyinyi mlikubaliana, mkaamua, mkaweka amani, na hata wao pia upande wa Angata Barikoi waweze kuweka amani. Amani haikuji tu, lazima wananchi waamue. Na mimi nawashukuru nyinyi wote, wazee wa Kikalenjin, wazee wa Kimasai, wazee wa Okiek, wazee wa Kikisii na ile makabila yote ambayo inakaa hapa kwa kukubali hii amani. Naambiwa kwamba wakati kulikuwa na vita hapa mara ya mwisho, shule kama 10 zilikuwa zimefungwa na nyumba kama 300 nyumba zilichomeka, watu kama 8 walikufa, na mtu akikufa hawezi kufufuka. Nyumba unaweza kujenga, shule unaweza kujenga, lakini maisha ya binadamu ikipotea itakuwa imepotea na itakuwa imepotea hivyo na itakuwa ni laana. Kwa hivyo mimi tu ni kuwasihi tuendelee kushikana, tuhakikishe kwamba hii amani ambayo mmeweka for the last 3-4 years, hii amani iweze kuendelea, watoto wetu waweze kuenda shule, watoto waweze kusoma, maendeleo iweze kufanyika.